Al Kheri Online TV.
Na juzuu chache ikiwemo juzuu 1 na 2. Hayo ndio mashindano yetu ya kwanza tuliyofanya mwaka huo. Lakini pia mashindano ya pili tukayafanya mwaka 2013. Ukiangalia hapo utaona mwaka 2012 tumeuacha hatujafanya. Na huu ndio utaratibu wetu na sunna yetu. Kwa uchanga wetu na ugumu wa uandaaji huwa tunafanya mwaka mmoja na mwaka mwingine tunapumzika. Kwa hiyo mashindano ya pili yalifanyika mwaka 2013 na mgeni rasmi alihudhuria aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhaji Musa Salim. Baada ya hapo yakafuata mashindano ya tatu yakafanyika mwaka 2015. Mashindano haya pia tuliyafanya katika uwanja wa madrasa yetu na taasisi yetu ya Faraja Islamic Foundation iliyoko maeneo ya Kivule, mbali kidogo na hapa tulipo. Hapa ni Kitunda, lakini madrasa na taasisi iko kijiji cha pili au mji wa pili unaitwa Kivule. Mashindano haya yaliambatana na uzinduzi wa taasisi hii, na taasisi yetu ilizinduliwa rasmi tarehe 31 Mei mwaka 2015 na ilizinduliwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa kama waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano. 2016 hatukufanya, tukafanya 2017 katika madrasa yetu ya Ar-Rahman ambayo yalihudhuriwa na mgeni wake rasmi shekhe wetu mlezi wetu Sheikh Othman Ali Kaporo, ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika mashindano hayo ya mwaka 2017. Baada ya hapo tukaona kuna haja ya kuyapromote mashindano haya na kuyafanya yawe makubwa, pia tuyasogeze katika maeneo kama haya ya ukumbi ili kuyapa hadhi, lakini pia kulinda mazingira kama haya ya mvua na changamoto zingine. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuliingia katika ukumbi huu ikiwa ni mwaka 2019, yakiwa ni mashindano yetu ambayo tumeyafanya hapa kwa mara ya kwanza, nayo yalipata bahati ya kuhudhuriwa na mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini baada ya hapo tukaenda na mashindano yaliyofanywa mwaka 2021. Mashindano haya pia tuliyafanya hapa hapa, yakiwa ni mashindano yetu ya sita katika ukumbi huu wa Lukolo, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa kipindi hiko Mheshimiwa Bwana Abubakari Kunenge. 2022 ni mwaka jana, hatukufanya kama uradi wetu ulivyo, na mwaka huu 2023 ni mashindano yetu ya saba ambayo tunayafanya hapa kwa mara ya tatu, na tumebahatika mara hii kukupata wewe mzee wetu mpenzi wa Qur'ani Mheshimiwa Abdurrahman Kinana. Allah akulipe kheri kwa mema mengi unayoyafanya. Zingatio, Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii kwanza imebahatika kuzinduliwa na kuhudhuriwa na viongozi wa juu kabisa wa nchi hii, akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyezindua. Lakini pia imepata bahati ya kuhudhuria mashindano haya na rais mwingine pia wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mara hii tumekupata wewe mzee wetu makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Abdurrahman Kinana, Allah akulipe kheri. Taasisi ina malengo mengi na makubwa na marefu kwa ajili ya kusaidia jamii ya Kiislamu, sio tu ya Kivule na Kitunda, bali Tanzania yote kwa ujumla wake. Wito, tunatoa wito kwa wadau wote wa kheri wanaopenda kushirikiana nasi bega kwa bega katika kufanikisha malengo mengi ambayo msingi wake mkubwa ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aijalie faraja yetu iwe ni faraja kweli kwa umma, ili Iweze kuhudumia jamii na kuweza kupata kheri za dunia na akhera kwa watu wote wa Faraja na wasiokuwa wa Faraja. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna maombi mawili kwako. Ombi la kwanza, kwa heshima na taadhima, tunakuomba uridhie uwe ni mlezi wa taasisi hii. Tunafahamu kuwa unalea taasisi nyingi na una majukumu mengi, lakini pia nasi tunatamani ulezi wako kwa umri wako na uzoefu wako na uongozi wako uliotukuka, pengine ulezi wako unaweza kusaidia baadhi ya mambo machache au fulani yanayokwama katika kupeleka mbele taasisi hii. Lakini ombi la pili, tukuombe kwa heshima na taadhima, tukufikishie ujumbe na salamu, uzifikishe kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye alizindua taasisi hii na tulitaka kukutana naye na kumpa mrejesho wa kazi zetu za taasisi ambazo yeye alizizindua. Kwa bahati mbaya sana, kwa ukubwa wake tumeshindwa kumfikia. Basi tukupe salamu hizi zetu kwako ili uweze kumwasilishia kwamba sisi taasisi ya Faraja tunamkumbuka na tunamuombea Mungu, na pia naye atukumbuke kama vijana wake aliyotuzindua mwenyewe, na aweze kutusapoti kwa namna yoyote ile ili taasisi yetu iweze kusonga mbele na kuweza kufanikisha malengo yake. Hayo ndio maombi yetu mawili kwako Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa heshima na taadhima tunakuomba uyapokee na kuyafanyia kazi. Lakini mwisho kabisa ni shukrani. Shukrani za dhati ziwaendee wadau wote ambao wamefanikisha jambo hili. Na wadau wetu namba moja kabisa ni wazazi wa madrasa zetu mbili. Taasisi inamiliki madrasa mbili, Madrasatul Faraj na Madrasatul Rahman. Wao ndio ambao wamepambana kwa kiasi kikubwa kufanikisha shughuli yetu hii. Na shughuli yetu ilianzia jana kwa washiriki walioshiriki juzuu za chini, juzuu 1, 2 na 3, na wengine wakamalizia leo. Ili kupunguza wingi wa mambo hapa, tungewaleta wote hapa, mambo yangekuwa ni marefu na muda ungekuwa ni mrefu. Kwa hiyo jana wameshiriki makundi ya chini na leo wamehitimisha makundi ya juu kama tulivyoona. Tukushukuru sana mzee wetu kwa kufika ndani ya muda, kukaa muda mrefu, lakini pia tukuombe radhi kwa mapungufu ambayo yamejitokeza ya hapa na pale. Tukuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie afya njema ili uweze kuutumikia umma wa Kiislamu pamoja na jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Baada ya kusema haya, nikushukuru kwa kuwepo kwako na niwashukuru watu wote kwa kumsikiliza. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Historia ya mashindano haya tumesikia kutoka kwa Sheikh Hashim Madenge. Kwa wakati huu sasa ni nafasi yako Sheikh wa wilaya ya Ilala, Sheikh Adam Mwimpingu, na amini una salamu za kutoa, na kisha baada ya salamu tukuombe utufanyie kazi ya pili ya kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuongea na hadhira iliyokuwa mbele yake. Karibu sana Sheikh wa wilaya ya Ilala, Sheikh Adam Mwimpingu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu anat alwujuhu bi asriha rahban wa kullu alkainati tuwahhidu. Anta alilahu alwahidu alhaqqu alladhi kullu alqulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah, Ju'ilat hayatuka lizamani rabi'a wa masha bashiruka fi nahari mudhi'a. Allahu akbar hina bashara qailan wahaba al-ilahu ila al-anami shafi'a. Mheshimiwa mgeni rasmi, baba yetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, Mzee Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa mkurugenzi wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa BAKWATA Taifa, ambaye pia ni msimamizi wa mashindano ya Qur'ani ya dunia, Sheikh Kaporo, Mheshimiwa mbunge mstaafu Aboud Jumaa, baba yangu, mlezi wangu, jaji mstaafu wa mashindano ya Qur'ani Sheikh Ndauga, Mheshimiwa mkurugenzi wa Al-Hikma kaka yangu Sheikh Nurdin Kishki, mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA wilaya Ilala Sheikh Abdul Mujib Bira, mwakilishi wa shekhe wa kata hii ya Kitunda Sheikh Salum Ninga, Sheikh wa kata ya Vingunguti, mkurugenzi wa CRDB tawi la Sheikh Katungunya, lakini kwa namna ya kipekee mshereheshaji MC mahiri mwenye madaha na vionjo vizuri vizuri kaka yangu Sheikh Saleh, na nyote mliohudhuria. Naogopa kumtaja mtu mmoja mmoja isije kuonekana kuwa ni albadili, bila kuisahau meza ya majaji huku na mpwa wangu Sheikh Hashim Madenge, na nyote mliohudhuria, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha mimi na wewe kuwepo hapa kwa wakati kama huu na siku kama hii ya leo. Huu sio ujanja wetu, isipokuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa tumehudhuria katika jambo muhimu lenye ustawi mzuri wa jamii na dini kwa ujumla, basi Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri inshallah. Jambo la pili, kwa kuwa katika nchi yetu hii kuna utaratibu umekwisha andaliwa juu ya mashindano haya ya Qur'ani. Tunayo mashindano ya mkoa ambayo nadhani yanafanyika kesho. Tunayo mashindano ya kitaifa, tunayo mashindano ya Afrika na tunayo mashindano ya dunia ambayo yote hayo yanafanyika katika nchi yetu. Na utaratibu huu wa kuyapangilia hayo, kila mmoja kumpa nafasi yake, ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na maelekezo na uratibu wa ofisi ya Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, nadhani ndio wamepanga huo utaratibu. Sasa kwa kuwa Faraja Islamic Foundation na wao huu sasa ni mwaka wa 7 wanalifanya hili jambo, na mashindano haya kwa hakika yanahudhuriwa na watu wengi wakubwa, na historia inaonyesha kwamba kila anayekuja hapa akitoka basi huwa linamkuta neno, yaani akitoka hapa linamkuta jambo, huwa anapanda anakuwa juu zaidi. Basi na mimi kwa nafasi yangu nitajaribu kwenda kukaa na Shekhe wa mkoa ambaye pia taasisi hii anaijua, Sheikh Walid, lakini pia tujaribu kushaurizana, kwa kuwa Faraja inafanya mambo makubwa na inaleta faraja kweli, basi tuangalie namna ya kuitafutia jina mashindano haya na yenyewe pia yatambulike katika utaratibu fulani fulani. Na silifanyi hilo kwa sababu mkurugenzi wa Faraja ni mwanangu, lakini tunaangalia ile kazi inayofanywa. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hivyo itafutwe namna yoyote ile, yani hata Kama ikisemekana haya ndio yawe mashindano ya ufunguzi wa mashindano yote ya kimkoa, kitaifa, kiafrika na kidunia. Sasa ufunguo wake huo unafunguliwa na Faraja. Hilo nitalichukua na nitakwenda kuwashauri wakubwa zangu, tuone jina gani litafutwe ili mashindano haya yaweze kupewa jina, na sisi huku watu wa Kivule Kitunda tuwe na neno la kufanya inshallah. Mashindano ya wilaya au yawe mashindano ya wilaya, sawa. Hilo pia nadhani litakuwa ni wazo zuri. Kwa hiyo manake tunaanza wilaya, tunakuja mkoa na tunaendelea. Basi ni wazo zuri na jema, inshallah tutalipeleka kwa wakubwa. Mwisho, kazi niliyopewa ni kukuomba mgeni rasmi, baba yetu, mlezi wetu, ili uweze kuzungumza na hadhira hii kutokana na haya ambayo umeyaona na umeyasikia kutoka kwa vijana wetu. Wameshindana vizuri na ni wazi kwamba wote ni washindi, kwa sababu mpaka anaruhusiwa kijana aingie katika ukumbi huu, manake sio yule kijana ovyo ovyo, yule faidha parakta pansab, tayari hayo yameshafanyika, lakini ukiona unaingia humu manake ni mtu mahiri. Kwa hivyo nikuombe mzee wangu sasa, ili uweze kuzungumza na hadhira hii, tuweze kusikia maelekezo, busara zako, hekima zako. Karibu sana mzee wetu. Amin inshallah. Amin inshallah.
Sheikh Hashim, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya, kijana wangu Sheikh Hashim, kiongozi wa Faraja Islamic Foundation, ndugu yangu wa Hayatul Islam Sheikh Ndauga, Sheikh Kaporo, Ustadh Hamud, Sheikh Kishki na wazee wote mlioko hapa, mashekhe, maimamu, walimu, wakina mama, wakina baba na wanafunzi. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Sheikh Hashim kwa kunialika hapa. Yeye amenishukuru mimi kwa kuhudhuria, lakini nimkumbushe tu kwamba amenileta kwenye jambo la kheri, kanifanyia hisani kunileta hapa kuhudhuria shughuli hii ambayo ni shughuli ya kheri, ambapo tunasoma Qurani ya Mwenyezi Mungu, na mimi nimehudhuria, nami vile vile nimepata thawabu kama ninyi mlivyopata. La pili, nipongeze Faraja kwa namna mlivyokuwa. Sheikh ameeleza historia tangu walipoanza, walianza nyumbani na sasa wako hapa kwenye holi kubwa, wahudhuriaji wengi, na kuna pendekezo limetolewa kwamba nao wapewe nafasi kwenye mashindano ya mkoa, ya dunia na kadhalika. Na kuna pendekezo limetolewa hapa, basi wa haya yao mashindano ya wilaya yao ya Ilala, na mimi niunge mkono kwamba sasa wameshakuwa, wamejitahidi, nadhani ni haki yao kuwa sasa Faraja inaandaa mashindano ya wilaya, kwa sababu wa mkoa wapo, taifa wapo, wa Afrika wapo na wa dunia wapo, lakini yote yanaanzia chini wilayani. Sasa na mimi naunga mkono hilo wazo. La pili, Wao wamekuwa wajanja. Wiki ya kwanza, siku ya tatu ya kufunga Ramadhani wamefanya mashindano. Kwa hiyo hakuna tena atakayeanza kabla yao, kwa sababu huwezi kuanza mashindano na hayawi mazuri kama sio katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na kwa sababu hiyo wana kila sababu ya kupewa nafasi ya kuwa ndio kitovu cha mashindano ya Qurani katika taifa letu, katika bara letu na duniani. Kwa hiyo Sheikh Hashim na wenzako nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Sheikh Kaporo kazungumza hapa juu ya umuhimu wa kuzingatia maadili ya Kiislamu na kuhakikisha maadili haya hayapotei. Lakini tunaagizwa na Qurani, tunaagizwa na mtume wetu alayhi salam kwamba kila Muislamu anatarajiwa kuzingatia mambo mawili. La kwanza takwa, na la pili akhlaq. Kwa hiyo ukizingatia takwa ukazingatia na maadili mema, hakuna namna utapotoka, na hakuna hata haja ya sisi kuwa na wasiwasi kwamba maadili mabaya yanaweza yakatupitia. Nachukua nafasi hii kuwapongeza wazazi wa watoto hawa na wale walioshiriki tangu jana katika mashindano ya Qurani. Nawapongeza wazazi kwa namna mnavyofanya juhudi kuwalea watoto wenu kwenye misingi ya dini ya Kiislamu, kuwahimiza kusoma Qurani, kuhifadhi Qurani. Na hawa watoto nina hakika watakuwa watoto wema kama wazazi wao walivyo wazazi wema. Na sisi sote inshallah Mwenyezi Mungu atufanye Waislamu tunaozingatia Qurani tukufu, Waislamu tunaozingatia nasaha za Mtume alayhi salam. Nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza wote mliohudhuria humu ndani. Nina hakika mna shughuli zenu, lakini mmeziacha kwa kuthamini kazi nzuri na Faraja Foundation, na mmeamua kuja kushirikiana nao. Bila shaka ninyi wote ni mashahidi kwamba shughuli hii imeandaliwa vizuri na imekwenda vizuri na imekwenda kwa wakati. Nichukue nafasi hii kuwapongeza mahakimu vile vile kwa kazi nzuri wamefanya. Mwisho, nimepewa maombi mawili. Ombi la kwanza niwe mlezi. Nadhani huwezi kukataa kuwa mlezi wa jambo lenye kheri. Kwa hiyo nataka nimwambie Sheikh Hashim na foundation yake kwamba nami nakubali kuingia kwenye orodha ya watu ambao ni walezi wa Faraja Foundation. Ombi la pili lililoombwa, nipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nawaomba watu wa Faraja muandike barua ya hayo mnayonituma, ili na mimi nikakabidhi hiyo barua. Semeni kwenye barua yenu yale mnayotaka kusema, lakini mimi kwa sababu kuanzia leo ni mlezi, nataka nitawapa ushauri wa namna ya kuandika hiyo barua, ili barua hiyo iwe na majibu mazuri. Lakini namna kuiandika sitaisema hadharani, nitaisema kwa Sheikh Hashim. Mwisho, nawashukuru sana kwa heshima mlionipa, kwa nafasi hii ya kheri mlionipa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atutakabalie funga yetu na sala zetu, qiyamu zetu na rukuu zetu na sujudu zetu na zaka zetu. Ya awwal al-awwalin wa akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya arhamar masakin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Yafuatayo ni matokeo ya vijana wetu ambao toka jana walishiriki, vijana 15 wa juzu moja, vijana wa juzu mbili na vijana 10 pia wa juzuu tatu. Leo pia tumeshirikisha vijana juzuu tano, jumla yao walikuwa vijana 9, juzuu 10 vijana 8 na juzuu 20 vijana 6. Matokeo ni kama ifuatavyo. Juzuu moja, mshindi wa tatu juzuu moja akitokea Faraja, alama zake ni 97.25, Yunus Idi Ali.
Zawadi yake ni shilingi 30,000. Takbir.
Zipeleke.
Naam. Jaji kiongozi, twende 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 twende.
Mshindi wa pili ni Amina Muhammad Hassan 97.5, alama zake akitokea Faraja.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 40,000. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza ni Farhati Ali Abdullah, alama zake ni 97.75 akitokea Faraja.
Mshindi wa kwanza zawadi yake ni shilingi 50,000. Takbir.
Allahu Akbar. Matokeo juzuu mbili. Juzuu mbili, mshindi wa tatu ni Buthaina Hashim Othmani Madenge, alama zake 96 akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 60,000. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa pili ni Ramla Simai Haji 96.75, alama zake akitokea Rahman.
Zawadi yake ni shilingi 70,000. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza katika vijana hawa wa juzuu mbili ni Fairuna Jumanne Salugabo 97.25, alama zake akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 80,000. Takbir.
Allahu Akbar. Matokeo juzuu tatu, mshindi wa tatu juzuu tatu ni Muhammad Qasim, alama zake ni 98 akitokea Rahman.
Zawadi yake ni shilingi 80,000. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa pili juzuu tatu ni Sumaya Bakari na Kuchima 98.25, alama zake akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 90,000. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza ni Hani Ali Maulid 99, alama zake akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 100,000. Takbir.
Tunaingia katika vijana waliosoma leo kuanzia juzuu tano, mshindi wa tatu naye si mwingine akitokea Faraja, alama zake ni 95.25, Ashura Jumanne Salugabo. Takbir.
Zawadi yake mshindi wa tatu juzuu 5 ni shilingi 130,000. Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa pili ni Anwar Ali Abdallah 97.75 akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 140,000. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza juzuu 5 ni Johari Muhonzia Idi 98.5 akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 150,000. Takbir.
Allahu Akbar. Sikukuu nzuri. Na juzuu 10 mshindi wa tatu Sakina Asharafu Khalfan 97 alama zake akitokea Fauzia.
Zawadi yake ni shilingi 160,000. Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa pili juzuu 10 ni Khairati Rajab Abdallah 97.5 akitokea Sumaiya. Takbir.
Zawadi yake ni shilingi 180,000.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza juzuu 10 naye si mwingine ni Sufian Qasim Juma 98 alama zake akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 200,000. Takbir.
Allahu Akbar. Mbona amseme Allahu Akbar jamani? Rudia MC.
Zawadi yake ni shilingi 200,000. Takbir.
Kidogo afadhali. Juzuu 20 mshindi wa tatu akitokea Istiqama alama zake 96.75 naye si mwingine ni Rahma Muhammad Eid.
Rahma zawadi yake ni shilingi 220,000. Takbir.
Na mshindi wa pili juzuu 20 Juma Ali Abdallah 97.75 akitokea Faraja.
Zawadi yake ni shilingi 260,000. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza juzuu 20 na ndiyo mshindi wa mashindano yetu yote kuanzia juzuu 1 mpaka hapa tulipofikia ni akitokea Fauzia 98.5 alama zake Abdul Karim Bakari Muhammad.
Zawadi yake ni shilingi 300,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Naam, kwa niaba ya majaji wenzangu kama jaji kiongozi nasema alkamalu lillahi wahda, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, baada ya zoezi hilo, ratiba yetu ni picha ya pamoja. Viti vitawekwa hapa kwa ajili ya viongozi wetu. Naomba kile kiti cha wasomaji, Ismail, kiti cha msomaji kile ndio watakalia mheshimiwa mgeni rasmi hapa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.